Ya maombi yetu ni kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie kutupa moyo wa unyenyekevu, ambao huo moyo wa unyenyekevu utasaidia kuzikamata nafsi zetu, kwa sababu jana nilikwambia katika vitu ambavyo utapambana navyo sana ni nini? Ni nafsi yako. Kwa sababu nilikwambia nafsi inatamani iwe juu ya nafsi zingine, yaani nafsi zingine ziwe zinaiabudu nafsi yako. Sasa kwa taarifa yako, hata hizo nafsi unazotaka ziabudu nafsi yako, na zenyewe zinataka kufanya nini? Kuabudiwa. Kwa kila mmoja anataka nafsi yake iheshimike, si ndio? Sasa kwa ndio maana tukasema ili uweze kusurvive, yani maisha yako, moyo wako, na uwe na amani, usiumizwe mara kwa mara, cha kwanza kushughulika nacho sio watu, ni kushughulika na nini? Na nafsi yako. Kwa sababu usiposhughulika na nafsi yako utakuwa unaumizwa hata na vitu ambavyo sio vya kukuumiza. Sijui kama unanielewa. Umewahi kuona jambo moja ambalo, yani neno lile lile anaambiwa huyu anasema is okay, anaambiwa mwingine vumbi linawaka. Kwa nini huyu alisema is okay? Nafsi yake alidhibiti, akaiambia nafsi, vitu ambavyo havina madhara kwangu sina haja ya kushughulika navyo. Amen. Sisi ambao tuna posti mahubiri mitandaoni tunakutanaga na waumiza nafsi wanakushambulia, yaani mtu hakujui yaani ndio amekuona hapo. Na Mungu alivyo wa ajabu, ametupa dole gumba kukuepushia laana, kukuepushia matatizo. Ukiona kitu hakieleweki, sukuma kwamba we nendo usiniletee laana bure hapa. Lakini sasa unapostiki kwanza kugombana na mtu ambaye humjui, unaanza kutukana mpaka matusi ya nguoni, humjui, ndio umeona hapo dole gumba lako linafanya kazi gani? We, likuepushie matatizo. Sasa kuna watu hawataki kutumia dole gumba liwepushie nani matatizo, wanabaki hapo, anaingia kukomenti, yule naye anamjibu, yule naye wanashambuliana, mpaka mtu anakosa na usingizi, eti amegombana na mtu wa mtandaoni. Unamuuliza ni wa wapi? Yuko Kanada. Hai, umekosana wapi? Huyu anaonekana ni Msauzi, huyu anaonekana ni Mkongo, huyu anaonekana Mganda, huyu wa Kenya, huyu sijui wa Bukoba. Sasa we uko Mbeya unagombana na mtu wa Bukoba na hujawahi kuonana naye, tukanana. Sasa sometime inusuru nafsi yako isiingie kwenye vita ambavyo havina madhara kwako. Kuna vita vingine unavichokoza, vingine viache viende. Unafikiri wakati wanapigana Israeli na nani, Marekani na Iran, kwani hakuna nchi zingine? Si zipo? Kwa nini hazijapeleka majeshi? Wanasema maliza nani huko, mkimaliza mwachie mafuta, bei ishuke. Amen. Kwa hiyo nafsi siku zote huwa inajiumizaga yenyewe. Yaani nafsi inajiumiza yenyewe kwa sababu haitaki wakati mwingine kuachilia. Niliwahi kusema hapa siku moja kwamba sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Vita zingine nilikwambia tunashinda kwa kushindwa. Yaani kukubali kushindwa ndio ushindi wenyewe. Amen. Kwa sababu ukifikiri kila vita utashinda, utakuwa unaumia kila siku. Ndio maana jana hapa nimesema kuna wakati unaingia kwenye nyumba unakuta nyumba chafu. Wewe unataka kupambana, unataka kuonyesha wanaume wako, utaumizwa. Chukua fagio, fagia. Nilikwambia jana ukifagia ufagini.
Ufagii nyumba, unafagia nini? Nafsi yako itakuwa salama. Deki, kwani kabla hujaoa ulikuwa udeki? Ulikuwa uoshi vyombo? Ulikuwa ufui nguo? Uliacha lini? Nani aliyekwambia mke wako ndo amekuja kutatua kila kitu? Hapana, ni msaidizi. Kama msaidizi, maana yake kazi zako zinaendelea. Huyu yupo kukusaidia. Na siku zote usimtegemee msaidizi, maana anaweza akachoka. Mwenye kazi, chukua kazi. Amina. Sio msaidizi ndo unamwachia kazi zote, utakuwa unaumia. Ni kama wale ambao wako na mfanyakazi wa ndani, yule ni msaidizi, sio mwenye kazi. Kuna wakati unamwambia kaa, ugali wa leo nasonga mimi, chakula cha leo nampikia mimi baba, kitandani usiende, hiyo ni kazi yangu, nitatandika. Kwa sababu sijui ukatandika alafu baadaye ukatandika, si ndio? Yaani mfanyakazi usimpe kila kitu. Niliwaambia kuna wale wa mama ambao wanamfanyakazi alafu ndiye anayemtuma kumpokea baba mizigo. Baba yule kampokee. Kafanya kazi, kanaenda kanachukua mizigo, kanapita mbele ya baba, chakatu chakatu chakatu. Na wanaume vichwa vyetu vibovu vinahitaji msaada wa Mungu. Anaangalia mara ya kwanza, anaangalia chakatu chakatu, anashindwa shetani. Kesho shindwa. Kesho kutwa anashindwa yeye. Lakini aliyeruhusu huo mlango ni nani? Ni wewe. Yaani ukiwepo kuna majukumu ni ya kwako, yafanye. Sasa kama kila kitu, niwahi kukutana na mama mmoja, yani kutandika kitanda, fanya kazi. Kufanya nini? Fanya kazi. Baerere, fanya kazi. Kwa nini mfanya kazi asiwe second? Akawa second. Analalamika, hey, shetani. Ambia, ulimchongea kochi na sofa mwenyewe huyo shetani. Amen. Nafsi. Kwa hiyo wakati mwingine wewe ndio mwenye kuiponya hiyo nafsi yako. Na ndio maana tukasema kitu pekee kitakachotusaidia kuponya nafsi ni kuruhusu moyo wa unyenyekevu uikamate hiyo nafsi yako. Yaani Roho Mtakatifu awezeshe huo moyo wa unyenyekevu ukamate nini? Nafsi yako. Ndio usalama wako, kwa sababu mtu mnyenyekevu kumuumiza ni kazi sana. Kwa sababu sio mtu wa mapambano, sio mtu wa vita, sio mtu wa kutaka mambo makuu, sio mtu wa kunyenyekewa sana. Yeye anataka vitu muhimu basi. Haya mambo ya kujiona matawi ya juu alishashuka. Mnyenyekevu hata ukimuinua mnainuka wote, ukishuka mtashuka wote, mtajikuta wote mko chini. Habaki kule. Kwa sababu anawajua wanadamu, wakikuinua ukabaki huko hawachelewi kuondoa ngazi. Watakukata mtama na ukiangukia pua wa kwanza kucheka. Yaani wanadamu wakikuinua inuka nao, inuka nao. Wanaposhuka shuka nao, shuka nao. Useme habaki mtu huku. Na wajua. Alipoingia Yerusalemu walimuita nani? Alafu baadaye wakasemaje? Hawa ndio viumbe. Yaani mwanadamu ana pande mbili, akikusifia subiri pia atakavyokushughulikia. Ndio maana siku moja niliwaambia, hatukiwa na marafiki sana, marafiki kabisa, usifunguke kila kitu. Kwa sababu niliwaambia mahali popote palipo na vita palianza na urafiki. Fanya utafiti. Watu wote unaowaona wanagombana waliwahi kuwa nini? Marafiki. Huwezi kugombana na mtu ambaye toka mmezaliwa ni adui, kwa sababu huna muda kwanza naye. Lakini wale ambao waliwahi kuwa marafiki ndio wanageuka kuwa nini? Maadui. Angalia hata kwenye mambo ya politics, kwenye mambo ya siasa, wale waliowahi kuwa pamoja ndio ambao wanakuwa wagomvi wa vita sana. Ndio.
Ndio maana nilikuwa nawaambia kule Kenya kwamba unapowafuatilia wanasiasa uwe na akili zako timamu, kwa sababu wanasiasa hawajawahi kuwa maadui, hawajawahi kuwa marafiki. Rafiki wa leo ndio adui wa kesho, adui wa leo rafiki wa kesho, si ndio? Si mmeona kuna mtu anasimama huko anaponda, kesho kutwa amejiunga na kile chama alichokuwa anaponda, anageuka tena kuponda hawa. Na kwa sababu amewajua in out, ni rahisi kuwashughulikia. Anajua siri zao zote. Ndivyo walivyo na marafiki. Rafiki yoyote unayemuona rafiki mmeshibana, be careful, kwa sababu anaweza kawa ndio adui yako wa kwanza, kwa sababu kwanza anakujua tabia zako. Kuna vitu vingine umemshirikisha, weakness zako. Mimi niko hivi, Mungu anisaidie. Mimi niko hivi, Mungu anisaidie. Sasa, oh, tutakuombea. Sasa subiri siku ambayo atakushughulikia kwenye hiyo engo. Na watu watamsikia sana kwa sababu wanasema huyu ni rafiki yake. Anasema mimi ni huyu mtu namjua ndani nje. Watu wanasema kweli huyo ni rafiki yako. Sasa atatoa siri zako zote. Umewahi kuwaona wanandoa waliopeana talaka wanavyochafuana? Wanachafuana kwa sababu kila mmoja anamjua mwenzie weakness yake iko wapi. Anajua walishirikishana. Huyo ndio mwanadamu. Kwa hiyo nafsi yako unapaswa kuilinda, na kinachopaswa kikusaidie rafiki yoyote unayemuona rafiki mmeshibana, be careful, kwa sababu anaweza kawa ndio adui yako wa kwanza, kwa sababu kwanza anakujua tabia zako. Kuna vitu vingine umemshirikisha, weakness zako. Mimi niko hivi, Mungu anisaidie. Mimi niko hivi, Mungu anisaidie. Sasa, oh, tutakuombea. Sasa subiri siku ambayo atakushughulikia kwenye hiyo engo. Na watu watamsikia sana kwa sababu wanasema huyu ni rafiki yake. Anasema mimi ni huyu mtu namjua kwenye hiyo engo. Na watu watamsikia sana kwa sababu wanasema huyu ni rafiki yake. Anasema mimi ni huyu mtu namjua ndani nje. Watu wanasema kweli huyo ni rafiki yako. Sasa atatoa siri zako zote. Umewahi kuwaona wanandoa waliopeana talaka wanavyochafuana? Wanachafuana kwa sababu kila mmoja anamjua mwenzie weakness yake iko wapi. Anajua walishirikishana. Huyo ndio mwanadamu. Kwa hiyo nafsi yako Unapaswa kuilinda, na kinachopaswa kikusaidie, tulisema jana, ni moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Wale ambao hawakuwepo jana, tulisema mnyenyekevu ni mtu gani? Mnyenyekevu ni mtu ambaye kwanza anajitambua. Tulisema kujitambua ni elimu ya juu, haipatikani shuleni, haipatikani kwenye masomo, haipatikani wapi. Hiyo ni hekima ambayo Mungu anashusha ndani ya mtu, kujitambua. Amen. Simewahi kuona kuna watu wamesoma lakini hawajitambui, si ndio? Kwani Tanzania hatuna wasomi wengi? Kwani wanaohitimu university si ni wengi? Lakini mbona kuna vitu vingi hatuwezi kufanya, ila wanao graduate ni wengi. Siku moja nilishambuliwa na mainjinia wakanishambulia wakasema, unajua wewe unaongea vitu sijui labda Roho Mtakatifu anakushushia tu bila kufanya research. Nikamwambia mimi nimesoma ndugu, usifikiri nahubiri hapa kijinga. Ukiona kitu nakisema nimekifanyia utafiti. Profesa wangu aliniambia usifungue domo lako bila kufanya kitu utafiti. Amen. Tulikuwa tunazungumza habari za why Wachina wako wengi sana hapa wanajenga mabarabara, wakati tuna watoto wetu wamehitimu mainjinia, yani wako mainjinia, wako mama nini, wanahitimu kila siku, wanavaa magwanda mani, lakini anakuja kukimbizwa na kamchina kana diploma tu, yani kamchina ndo kanamwambia mtu na madigrii yake, wakati yeye ndo alipaswa kumwajiri huyo mchina awe kibarua. Nikasema kwa nini? Nikasema kama elimu yetu, silabasi zetu hazitoshi, tubadilishe, tusomeshe zile ambazo tukimaliza masomo zitatusaidia. Siku moja nikazungumza watu wakakasirika, watu wa elimu. Nikasema hii mambo ya kufundisha watoto wetu miguu ya inzi, miguu ya panzi, miguu ya panzi miaka hii wenzetu walishahama huko. Unajua wazungu wajanja sana, wanatupa mfupa tuendelee kuutafuna, wao wanakula nyama. Wao walishaacha kufundisha watoto wao hiyo. Kama hiyo ipo ni kasehemu kadogo sana, lakini wanafundisha watoto vitu ambavyo hata kimaliza, wakijiunga watatu wanaanzisha kakampuni, wakijiunga watano wanaanzisha kakampuni, wana vitu wanaweza kufanya. Lakini sisi kukadirisha watoto miji mikuu wajue miji mikuu ya dunia. Watoto wajue samaki anapumua kupitia nini. Mtoto asomei sayansi, hawezi kuwa dokta. Ajue samaki anavyopumua kupitia matamvua. Hai. Alafu anamaliza shule, hakuna soko la matamvua. Anahangaika tu. Hivi muda wote huo tungehangaika katoto kajue kompyuta, kajue jinsi ya kucheza na hizi nini, kajue jinsi ya kutengeneza content na vitu mbalimbali, graphs si nini, kajue jinsi ya kuchora magorofa, kajue jinsi ya kutengeneza simu na makompyuta. Si kangeanzisha kiwanda. Lakini watoto wetu wengi wamemaliza university, wako na mabahasha tu, hawana cha kufanya. Wana roho serikali haiwezi kuniajiri, hawaniajiri. Waambia ulisoma, elimu iko kichwani, huwezi kuigeuza iwe hela. Namna gani? Ulimaliza masomo, Ulikuwa unasoma wapi? Morogoro. Unasomea nini? Kilimo. Sasa huko kwenye gorofa unatafuta nini? Kuna migomba huku. Wewe si ungekuwa unaomba mikopo uende Kilosa kulima. Haya, nisiendelee kukasirisha watu. Sasa mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni mwanadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumsaidia. Na tukasema pia mnyenyekevu ni mtu anayejitambua, anaishi na watu walio na mapungufu, au watu wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa summary ni kwamba mnyenyekevu anajua bila wengine mimi si kitu, na wao bila mimi na wao si kitu. Kwa maana kwamba tunategemeana. Ndio maana jana nikawaambia Mungu ni fundi, kila mmoja amemwachia madhaifu na mapungufu yake. Kila mmoja. Kuna vitu huwezi kuvifanya mpaka unakufa, utatutegemea. Tukitaka kujitahidi utafeli. Ndio maana niwahi kuambia hakuna chuo duniani kinafundisha masomo yote. Uliwahi kukuta university inafundishwa na kwa chef, alafu na kwa dereva, alafu na kwa rubani, alafu engineer, alafu na kusomea hivi, alafu nasomea. Uliwahi kuona?
Unatoka hapo pastor, mwinjilisti, prophet, sijui nani, mpishi, alafu dereva, alafu uliwahi kuona kichuo cha namna hiyo? Vio vyote wanasema chagua kamoja, vingine waachie wenzio, ili na wewe wawepo watu na wapigia magoti. Wakati watu wanapanga foleni kwenye ofisi yako, na wewe ukapange mahali, na wewe ukapange mahali unasubiri kuitwa. Wakati wewe kuna watu wanakuita boss, na wewe kuna watu utawaitika boss, kwa sababu kuna mahali wewe hujui. Ndio maana nisema kuna watu wamesomea, ana uwezo wa kuona mpaka utumbo wako umekaa namna gani, lakini simu yake ikiharibika anapeleka kwa fundi. Utumbo wa mtu anaujua umepinda, umekandamani, anapasua na urekebisha, lakini simu yake, TV yake, kiatu chake, anashona tumbo la mama, anatoa mtoto, anashona mama anakuwa hai, ila kiatu chake akapange foleni. Yaani kuna watu mpaka akawa na yeye aombe appointment, nilete kiatu leo au kesho. Yaani yote hii Mungu anataka kukutu discipline kwamba utegemee wengine na wao wakutegemee. Kwa ndio maana kwenye position yako utakiwi kulinga, kwa sababu hao utakao waliingia utawakuta na wao kwao. Amen. Unanisikia? Watu wengine wana tu vitu tudogo, lakini kwenye maisha yako huto ukitukosa kuna vitu haviendi. Kuna wakati sisi ambao huwa tuna apply prime visa, kuna makaratasi inabidi ukakatafute katu ka darasa la saba kakusaidie karatasi upate visa. Kakigoma visa haipatikani. Kama mtu tu akajawahi kwenda hata Nairobi, kapo hapa da, lakini kanakupa makaratasi ya ambayo yatakuruhusu wewe kwenda Ulaya. Saini yake na kabarua kake tayari unaenda, lakini kamtu kenyewe akajavuka hata Morogoro, kako tu hapa da, lakini karatasi lake linakupeleka wapi? Ulaya. Kwa lazima uheshimu. Amen. Lazima uheshimu. Unafikiri mafundi wengi wanaotutengenezea magari, unafikiri wengi elimu zao ni kubwa sana? Wala. Lakini ndio wako nakanyenyekea, kana kwambia tulia hapo mzee. Korokocho korokocho korokocho. Itapona. Tulia. Korokocho korokocho. Nasikia haya tayari. Hey, kweli. Na madigiri yako unakashukuru haka. Kaliacha shule, kakashinda garage, ndo kanaokoa gari lako. Yote hii Mungu anataka kila mmoja aheshimike. Sasa mnyenyekevu ni mtu anayejitambua, na akijitambua anatambua na wengine. Amen. Si mnaona nahubiri hapa? Si mnaona hata watu wa Marekani, Dubai wote wananisikia? Lakini kuna mtu yuko nyuma ya kamera hajulikani. Watu hapo wanasema ubarikiwe baba, amen, lakini yeye ndio maana sometime nawaambia mafundi mitambo, wakati mwingine ni angalau watu hawaone. Maana watu hawajui, wanamsifia Mgogo, wanamsifia Bishop, lakini kuna watu wamekaa kwenye mitambo wanarekebisha. Ukinipeleka mimi pale nazima na sauti, maana sijui wanapandisha kapi, wanasogeza kapi, mi kazi yangu kushika maiki, ikisumbua nauliza tu, oya wasema si kemea, si unakemea mpaka mapepo, kemea na hiyo. Amen. Unanisikia? So mnyenyekevu ni mtu anayetambua bila wengine yeye si kitu, na wao wanamtegemea yeye. So mnyenyekevu wakati wote yuko humble. Ni mnyenyekevu kwa sababu anajua nikijiinua tajipotezea muda, kwa sababu hao watu nitakaowacha chini na wahitaji huku juu. Amen. Unanisikia? So huyo ndio mnyenyekevu. Sasa ziko sifa ambazo nataka leo tuchambue kidogo. Sifa.
Za mtu ambaye ni mnyenyekevu. Kwanza, sifa ya kwanza kabisa ya mtu mnyenyekevu, ya kwanza ni mtu ambaye anafikika kirahisi. Mnyenyekevu anafanya nini? Anafikika. Kiswahili cha kufikika mna kinaeleweka? Waingereza wanasemaje? Reachable. Yes, asante baba. Yaani anakuwa reachable. Yaani unaweza ukamfikia kirahisi. Maikoona watu ambao tuko nao lakini kumfikia ni kazi. Unafikiri neno connection lilitokana na nini? Unaelewa chanzo cha neno connection? Kwamba uwe na connection, uwe na mtu akuconnect, uwe na, kwa sababu kuna watu hawafikiki, lazima upitie care of. Upite mahali ndio umfikie. Na wengine mpaka hizo connection wanauza. Unataka kumfikia fulani? 200,000. Basi nenda. Hafikiki yule. Mpaka kuwe na daraja. Shida. Mtu mmoja aliniambia, usione watoto wengine wanaajiriwa. Wazazi wao wameteseka kuzitafuta hizo connection mpaka wakawekwa huko. Shida. So kuna watu ambao hawafikiki, lakini mnyenyekevu, mtu ambaye Roho Mtakatifu anaoperate ndani yake, anamfanya afikike kirahisi na watu. Nikifundisha mambo ya ndoa huwa nawauliza, unafikiri kwa nini wakati mwingine wamama wanatumia watoto kufikisha matatizo? Yaani baba anaondoka, mama ndo anawaambia watoto, baba yenu anaenda, hatuna mboga, hatuna sukari, hatuna nini. Huyo ndo anaenda hivi, mtashinda njaa, kimbia. Kwani mama na baba walilala wapi? Chumbani. Masaa yote hayo. Paka baba anavaa, mama yuko wapi? Si ndo alikuwa anasema hiyo imejikunja, nyosha, imefanyaje? Sasa kwa nini haja present mahitaji ya mboga, mafuta, vitu gani? Kwa sababu mzee hafikiki. Akimwangalia hivi mama, mahitaji yote yanapotea. Kuna wazee wana sura ngumu. Hey. Msione wa mama wengi wanapitia magumu, wanapitia magumu. Wakati ule wa uchumba alifikiri labda ni uchumba, tukioana atarainika. Anakuja kushangaa wameoana bado sura ya mbuzi. Wanazaa mtoto wa kwanza sura ya mbuzi. Anasema nitamzoea lini huyu baba? Yaani unaishi na mwanaume sio afande au sio mwanajeshi. Hajawahi kwenda jeshini lakini ana sura yani ya kijeshi. Mama anaogopa, anatutumia tutoto. Kama katoto kawezi kuongea, ana present mahitaji akiwa amekabeba katoto. Anasema nini? Unataka kula mboga leo? Nyama. Unataka nyama? Umwambie baba yako huyo atupe hela. Yaani anatumia katoto kumwakilisha nini? Ujumbe. Kwa baba kama na akili anajua tu mama anataka hela ya mboga. Kabisa. Maana wa mama hawezi kusema nguo zimeisha. Anabaki tu kuongea vitendawili. Nguo nayo imechoka. Ni vile tu hela hamuna, lakini kwa kweli yani nikivaa hata watu wakiniona mbali wanajua ni mimi. Maana wameizoea hii. Anyway, ngoja tupambane. Alafu anaongea ukiwa uko hapo. Ukiona hivyo maana yake ufikiki. Yani paka vitendawili, paka mafumbo.
Ni shida. Katoto kamkibia baba. Baba, mama amesema mboga, amesema na nini? Sijui sabuni, vingine nimesahau. Sasa katoto kanarudi, kanamwambia baba narudi. We, eti umemwambia nini? Hey, hajasema. Anasema vingine kasahau. We, una kichwa kigumu. Ana kichwa kigumu hivi wewe mwenye chepesi umeshindwaje kupresent? Mtoto mdogo ana miaka 4 ashike mboga, samaki, si vitu gani? Katoto. Shuleni kwenyewe watoto wa namna hiyo wanaanza na Kiswahili na hisabati. Wewe umemrundikia mambo 7 mtoto akaseme. Lakini shida ni kwa sababu gani? Hafikiki. Umai kutuona tu mama tusitofikika. Yaani baba ameoa lakini kuka approach kamke kake. Si ndio mzee? Yaani hata kusema nasikia njaa Kiswahili anazunguka Bagamoyo, anarudi. Anaanzia mbali saa ngapi? Sasa saa 8. Hey, kumbe ndio maana. Ndio maana kitu gani? Hey. Yaani tumbo linaunguruma. Kumbe mtu umeenda. Yaani hawezi kusema naomba chakula. Chakula kiko wapi? Wale wa mikoani ambao tunakaa kwenye sehemu za baridi, kuomba maji ya moto. Au unakuta mwanaume anasema, hey! Mama anauliza nini? Hey, mtu anaweza kulala bila kuoga hapa. Kwa sababu gani? Hey, baridi hii. Hey, kwa hiyo ulikuwa unataka nini? Acha tu. Mama ndio itabidi ajiongeze. Ulitaka maji ya moto? Kama yatapatikana. Sasa hebu niambie kaka mama kanafikika kweli? Hebu niambie mzee wangu, kama kuomba maji ni shida. Unaniangalia nini? Nimesema kama kuomba maji ni shida. Kwa hiyo unanitegea niseme mimi? Sisemi. Mimi naishia tu hapo. Kama kuomba maji ni shida. Kifuatacho ITV. So kuna watu wanateseka kwa sababu wanaishi na watu ambao hawafanyi nini? Hawafikiki kirahisi. Yaani huwezi kumfikia mbabe kwa sababu moyo wa unyenyekevu ndani yake umefanyaje? Haupo. Unyenyekevu ndani yake haupo. So tunapoadhimisha kumbukumbu ya siku ya Pentekosti, lazima tueleze kazi za huyo Roho. Kazi za huyo Roho sio lugha tu. Kazi za huyo Roho sio mbwembwe na vituko. Kazi za huyo Roho ni kuzisaidia nafsi zetu kupitia moyo wa unyenyekevu ili zifikike. Kwa sababu kama hazifikiki ni ngumu sana watu kufaidi uwepo wako duniani. Amen. Mwae kuona mtu anakufa alafu watu wanasema bora akapumzike. Lakini kuna mtu anakufa watu wanalia. Mpaka mtu mmoja alisema, Mungu, si bora ungenichukua mimi kuliko yule. Yaani watu wanalia uwepo wake, alikuwa anafikika. Utasikia alikuwa mtu wa watu. Unalielewa hili neno mtu wa watu? Alikuwa mtu wa watu huyu. Yaani alikuwa anasaidia hata wasione. Anafanya nini? Anawasikiliza hata. Alikuwa mtu wa watu. Yaani alikuwa anafikika. Lakini ukikosa huu moyo, kufikika ni kazi. Jambo la pili, ukisoma ile Injili ya Mathayo 25 mstari wa 35 mpaka ile 40. Uko na Biblia yako?
Uko nayo? Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 20 na ngapi? Na 5, mstari ule 35 mpaka 40. Mtu mwenye moyo wa unyenyekevu anajali wengine. Ni mtu ana moyo wa kujali. Ni mtu ambaye anavaa maumivu ya wengine anayafanya kama ya kwake. Umewahi kuona? Mimi siku moja mtu mmoja nikiendaga kwenye mikutano, kuna wachungaji walikuwa wananiambia tukuwekee kipindi cha kuonana na watu. Kaambia jamani, mimi sio kansela mzuri. Mimi ni wakanseli watu kwenye simu, kwenye nini. Kwa sababu mimi shida yangu, mtu akianza kujieleza anaanza kuvaa viatu vyake. Alafu naweza kuanza kulia kabla ya huyo anayeniambia hajaanza kulia. Yani naona matatizo sawa basi. Yani najikuta na mimi. Sasa huwezi kuwa kansela. Kansela unatakiwa kuwa na moyo wa jiwe. Yaani mtu ni kama dokta. Dokta hutaki kuwa na huruma sana. Ndio maana unakuta dokta anasafisha kidonda kama vile anasafisha mti, sio mguu wa mtu. Anasema hii napona hii. Hey, tulia wewe. Hii ndio na nani hapa. Hii. Au anachoma sindano sasa, tulia. Ukikakama sindano ikivunjika humo ni matatizo. Tulia. Anakuchoma tu kama vile anachomeka kwenye kimuti. Lakini ndio uponyaji. Amen. Kansela mzuri ni yule ambaye wewe lia hawezi kukusaidia. Yeye kazi yake ni Kwa hiyo okay, halafu ikaendaje? Halafu mpaka mwisho anakufanya wewe mwenyewe unatafuta jibu la matatizo yako. Kansela mzuri hakupaki jibu, anakuongoza wewe kutafuta majibu ili hata ukikwama usimlaumu. Unanisikia? Mama mmoja aliniambia, mume wangu amenipiga meno yote yote yameng'oka, hapa nimelazwa hospitali, nimewekewa diripu, hebu naomba ushauri mchungaji, mimi nifanyeje? Nirudi au? Nikamwambia mama, Mungu amekupa hicho kichwa sio cha kufugia nywele, ameweka na akili. Kama unafikiria mimi ndio nikupe majibu ya kurudi au kutokwenda, mimi nakushauri, kuna kamstari kwenye Ufunuo anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Sasa kama unaona huko kwenye tabu, naona yule mzee akupumzishe, utakuwa umefikiria maandiko pia upumzike baada ya tabu yako. Lakini Biblia inasema mpaka kifo kitakapo watenganisha. Sasa kama mume wako hajafikia level ya kuwa kifo, endelea. Kwani mimi nimesemaje? Mnataka kunisingizia? Mstari ule wa mlango ule wa 30 na ngapi? 35. Ule mstari kitabu mlango ule wa 25 mstari wa 35 anasema hivi, tunamtafuta mtu mnyenyekevu. Ule mstari anasema hivi, kwa maana nilipokuwa na njaa mlinipa nini? Chakula. Nilikuwa na kiu mkanifanyaje? Mkaninywesha. Nilikuwa na mgeni mkanifanyaje? Mkanikaribisha. Nalikuwa uchi mkanivika. Nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wengi wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipoona una njaa tukakukaribisha, tukakulisha, au kiu tukakunywesha? Tena ni lini ulipokuwa mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Anasemaje? Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmoja wao wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinifanyia nani? Eh? Mlinitendea. Unajua kitu ambacho nataka nikupeleke, mnyenyekevu ni mtu ambaye anamuona Mungu ndani ya watu. Kiswahili kinaeleweka? Mnyenyekevu ni mtu ambaye anamuona Mungu ndani ya watu, na ndio maana mnyenyekevu ni ngumu kumfanyia mtu ubaya, kwa sababu kwenye akili yake anajua nikimfanyia huyu ubaya nimemfanyia nani? Kwa sababu Mungu yuko ndani. Hebu niambie, wazo hilo likikukaa kwenye kichwa chako, unaweza kutukana mtu? Kwa sababu unajua ukitukana umemtukana nani? Ukimpiga mtu unaweza unajua unampiga nani? Ukimsengenya mtu utajua unamsengenya nani? Ukimfanyia fitina mtu utakuwa unajua unamfanyia nani? Hivi ukiwa na wazo la kumwona Mungu ndani ya watu, hivi unaweza ukafanya ubaya? Kinachofanya watu tufanyiane ubaya, hatumuoni Mungu ndani ya watu, ila direct tunamuona shetani. Kwa hiyo unajua ukipiga unapiga. Sasa siwezi kumuonea huruma shetani. Siku moja nikawaambia watu, mtu mmoja aliniuliza swali tulikuwa kwenye semina, akasema hivi, nifanye kitu gani ambacho kinaweza kumfurahisha Mungu? Nikamwambia viko vingi, lakini mojawapo unaweza ukampa Mungu lunch au dinner. Akasema mchungaji, namkuta wapi Mungu? Nikasema amejaa kila mahali. Akasema wapi? Nikamwambia nenda mjini, ukitukuta tule tutoto tuchokoraa, huyo ndio Mungu yuko humo ndani. Kusanya tutoto kama tungapi kwa uwezo wa pochi yako, tupeleke hoteli, tuambie agiza chakula, kuku, wali, si nini. Anayeagiza hapo sio hao, ni nani? Ni Mungu anakula. Kwa tukila tukashiba, tukatoka huko na furahi. Aliyefurahi ni nani? Ndo anasema nilipokuwa na njaa mlifanyaje? Kwa kutumia midomo gani? Mungu alikula kupitia midomo gani? Ya wale watoto wa mitaani. Wale ndio meno ya nani? Muulize jirani yako, umewahi kuwalisha? Ili Mungu aseme aliwahi kula chakula chako. Anasema nilipokuwa na njaa mlifanyaje? Mlinilisha. Lakini wapi tunakutana na Mungu na ana mdomo? Na Biblia inasema yeye ni roho, hana tumbo, hana meno. Lakini wai anasema alikula. Anasema kwa kadiri mlivyowatendea hao, mlinitendea ni mimi. Yaani unapotuona tutoto tumevaa tunguo tuchafu chafu, unajua tu kabisa utu hata nguo za kubadilisha hatuna. Ukaambia twende chagua mitumba hapa. Tukachagua, tukapima, tukavaa, tukapima nguo ngapi ngapi, ukalipa. Uliyemvalisha hapo ni nani? Lakini haya mawazo yanakujaga kirahisi kwenye vichwa vyetu. Hata tukitaka kuwapa watu nguo, ni wale ambao watakupost status, ni wale ambao watakusema kwa watu, waisifie nafsi yako ifurahi. Lakini hawa ambao hawawezi kuisifia nafsi, hatushughuliki nao. Amen. Unanielewa ninachokisema? Mnyenyekevu ni mtu ambaye ana moyo wa kujali, anajali wengine kwa sababu anajua katika kuwatumikia hawa vema namtumikia nani? Mungu. Hivi unakumbuka habari za Dorcas, Tabita?
Fanya fufuke nini? Eh? Aliwajali wenye tule tumama tujane tulipolia paka Mungu akasikia, akasema kweli huyu alinivalisha kupitia nyinyi, alinitunza kupitia nyinyi, akaongezewa ni miaka ya kuishi. Muulize jirani yako, hivi kuna sababu ya wewe kuendelea au kapumzike tu? Kuna sababu ya kuendelea kuishi kweli? Ndio maana siku moja nikasema kuna watu Mungu akimwangalia anaona kijiji. Yaani Mungu hakuoni wewe, anaona kijiji cha watu. Kuna watu Mungu akikuangalia umenyoka kama sigara, huna hata mtu pembeni, umenyoka. Lakini kuna watu Mungu akiangalia pa anaona. Na kwa maana hiyo Mungu hawezi kukupa vitu kidogo kwa sababu anaona kijiji. Kwa hiyo inabidi amwage vitu vingi kwa sababu na walaji wengi. Unanisikia? Lakini kuna watu mpaka najiuliza hata nikimpa vingi hawezi kumaliza, maana anakula peke yake. Ndio maana kuna sesesi niwahi kusema, ukiona Mungu anakupa vitu sio vyote kwa ajili yako, vingine ni kwa ajili ya watu. Si niliongea hapa kwamba kuna wakati unanunua kiatu, unapima dukani kimekutosha. Simewahi kutokea mtumishi, unapima kiatu dukani kimekutosha, unafika nyumbani kinakubana. Hujui kama Mungu amekulazimisha umununulie mtu. Sasa wengine kwa ajili ya ubaili unarudi tena dukani, nibadilishie size, nibadilishie size. Musa duka anasema si ulipima hapa? Sasa lakini kule nashangaa. Hushituki. Hutafuti mwenye kiatu chake. Unaenda kubadilisha. Unalazimisha, unabadilisha. Siku moja unafua, unaviweka nje, vinaibiwa. Unasema pepo, shetani anasema nimechukua vilivyo vyangu. Hiki kiatu hakikuwa cha kwako. Umedhulumu kiatu cha watu. Hasa kumuibia tapeli sio shida. Unanisikia? Kabisa. Kuna wakati mimi siku moja kuna watu walininunulia kasuti bila kuniuliza unavaa namba ngapi. Wakanunua kasuti kazuri. Najaribu kupima kadogo. Alafu kabla hata sijafika nani wazo likaja likasema hii suti ya fulani. Hey. Maana mimi nilikuja wazo la wakanibadilishie, lakini nikaambiwa kunja weka kwenye box sio ya kwako. Kuna mchungaji mmoja yuko kijijini. Unamuona hii size yake. Hey, kasuti kakali kakutokea. Lakini Mungu ameniambia pokea, lakini sio yako. Peleka wapi? Kijijini. Yule mchungaji kumbe anasema, mchungaji, sijawahi kuvaa suti za namna hii. Nikamwambia, hey, Yesu amefanya. Moyoni nasema nimelazimishwa. Lakini alifurahi. Yule mtu aliniombea. Unajua kuna vitu unapata unaomba mpaka unapitiliza. Lakini mimi moyoni nikawa nasema, ambia tu hayo maombi sio yangu. Yuko wako watu. Hayo maombi yaende kwao. Mimi nilitaka kubadilisha. Nimekamatwa kabarofu pa peleka kijijini. Lakini Mungu wa ajabu, baada ya muda mtu mmoja akaninunulia suti mbili. Kozi karudi. Tena huyo akaniambia unavaa namba ngapi, nikamtajia. Safi kabisa. Tusuti tu amana. Lakini hatukutokana hivi hivi na machozi ya suti kwenda kijijini. Kuna wakati Mungu anakulazimisha ufanye kitu. Mnyenyekevu huwa ni mtii, analiheshimu neno ambalo Mungu anamwambia. Ndio maana wanyenyekevu wengi wamefaulu sana.
Kwa sababu unajua kinachofanya wakati mwingine tusitoe sana, nafsi. Nafsi inataka kureceive, haitaki kugive. Ndio maana nafsi yako inafurahi sana watu wakikupa kuliko wewe kufanya nini? Kutoa. Unakuwa ugomvi, vita, vita. Siku moja mimi sikulala, nimeambiwa mnunulie fulani kitu hiki. Hapana, mnunulie fulani. Najaribu kulala, mnunulie. Usingizi unakuta eti naota niko dukani na mnunulia kitu. Niteseka. Nikasema kuliko niendelee kuteseka, bora nimalizane na hii. Alafu Mungu wa ajabu, ukifanya Mungu analipa. Anaposema ulinifanyia, ulinifanyia, I say Mungu ni Mungu wa kukumbuka. Usiwaone watu wanabarikiwa ukafikiri uchawi au ushirikina. Waliponyenyekea, wakatii, wakawa na moyo wa kujali, Mungu anafanya vitu vikubwa. Nanisikia? Moyo wa kujali unazaliwa ndani ya mtu ambaye ni mnyenyekevu, kwa sababu huyu mnyenyekevu anatambua unapomsaidia muhitaji unampa nani? Unajua kabisa huyu hana uwezo. Amen. Tunaelewana? Mnyenyekevu, sifa ya tatu, ndani ya mtu mnyenyekevu kuna moyo wa kusamehe. Ukisoma Injili ya Mathayo 6:14, Injili ya Mathayo 6:14 anasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atafanyaje? Atawasamehe ninyi. 15, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Unakumbuka pale definition ya mnyenyekevu ni nani? Tumesema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye nini? Mapungufu. Anahitaji watu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pia anaishi na watu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mnyenyekevu hatukimuomba msamaha ni rahisi kusamehe, kwa sababu ni kama moyoni anajihisi na yeye ni mtu atakayekosea baadaye, atahitaji msamaha wako. Amen. Ndio maana madereva tukiwa barabarani huwa tunaambiwaga be kind, yani uwe nini? Uwe na moyo wa upole uko barabarani. Yani mwenzio ukiona amefanya mistake, correct mistake yake kwa kutumia gari lako, si ndio baba? Si ndio? Kuna wakati mwingine tunafunga breki kumwepusha huyu ali overtake kwenye wrong side. Kuna wakati mwingine unaingia mpaka kwenye majani ili usigongane na huyu. Unakuwa kwa sababu unajua na wewe uko mbele utakuja kukosea bila wewe kujua. Na wewe utawawashia watu taa kuwaomba, hey, samahani, hey, punguza mwendo, hey, nipite. Umetukana wenzako kule, ona ng'ombe hii. Na hapo je, na wewe utajiita ng'ombe? Au ni rahisi kutukana wengine? Si unajua katika watu ambao wanatukanaga watu, madereva. Dereva akitoka hapa mpaka Morogoro amemaliza wanyama wote. Bana wa boda boda ngaze, unaona mbuzi hii nayo, anaenda. Haya mwingine wa mkokoteni, yani ng'ombe ziko nyingi kweli barabarani.
Unamkwepa. Fika ona bata nyingine hii. Mpaka kafike Morogoro wanyama wote ameshatukana. Lakini wakati huo na yeye ameitwa ng'ombe, ameitwa bata, ameitwa nani. Sasa dereva yoyote ambaye anajua niko barabarani, kama kuna mahali pa kumsaidia mtu, anamsaidia hapo hapo, kwa sababu anajua na yeye atafanyaje. Anaweza kukosea. Hii midude hii hatuongei nayo. Kuna wakati linakupa raha mpaka unasahau kama barabara sio yako peke yako. So mnyenyekevu ana moyo wa kusamehe. Akikosewa anajua hawa ndio binadamu ambao naishi nao walio na mapungufu. So ili niendelee ni kuwasamehe, tusonge mbele. Na nimesema mnyenyekevu anajua Mungu anaishi ndani yao, na anajua nisipowasamehe hata Mungu hawezi kufanya nini, kwa sababu sijasamehe hawa. Lakini nafikiri kusamehe ni kitu rahisi. Kitakachopambana na moyo wa kusamehe nini? Nafsi. Nafsi haitaki. Nafsi haitaki kukosewa, ila yenyewe inajifariji kama kwamba akikosea yeye ni bahati mbaya, na anawashangaa wasiomsamehe. Jambo dogo hili tu mtu anashindwa kusamehe bwana. Jambo dogo tu hili. Hili ndio jambo la kukaa nalo moyoni kweli. Yaani mke wangu ni wa ajabu sana. Yaani kajambo kadogo amenuna. Mkosee yeye. Mkosee yeye sasa. Kiburi, makusudi. Unaomba msamaha ili urudie tena. Kwa hiyo tafasiri rahisi, ukiona mtu ni mgumu kusamehe, ujue ndani yake hakuna ni unyenyekevu. Na kama unyenyekevu haupo, hakuna kitu cha kucontrol nafsi. Manake nafsi itafanya fujo. Itafanya fujo, haiwezekani. Nalipa kisasi. Unafikiri kinachofanya mtu mpaka alipe kisasi si ni nafsi imeumizwa? Nafsi kiumizwa inawaza kulipa kisasi. Je, na wewe ukikosea wakulipe kisasi? Hapana. Umewahi kumwona mwizi akiibiwa anavyojitetea? Wakimkamata, wako hapo, tukuchome. Hapana, nina watoto. Mke wangu mjamzito. Sasa leta mafuta. Ndio ya mara ya mwisho. Lakini yeye alikuwa anaenda kuua. Aua pole mali, ila yeye amekamatwa anavyojitetea. Unaona? Kwa hiyo mwenye moyo wa unyenyekevu siku zote hubeba moyo wa kusamehe. Lakini pia pointi nyingine, mwenye moyo wa unyenyekevu ambayo ni B ya hiyo, ana moyo wa kuomba msamaha anapokosea. Yaani anapokosea haraka sana anaomba nini? Kwa sababu yeye nafsi yake, unajua kinachofanya watu wasiombe msamaha ni nafsi inapiga kelele. Utaonekana umeshindwa. Utaonekana sasa ume kneel down. Utaonekana sasa wewe utaonekana. Utaonekana na nani? Nafsi. Kwani hatujakosea? Na ndio maana nilikuwa namshauri mtu mmoja. Nikamwambia kinachokutesa wewe sio hilo kosa ulilofanya. Kinachokutesa unawaza watu wanakuwazaje. Unajua hii ya kuwaza watu badala ya kusolve tatizo la kwako hapa, unawaza watu. Nilikuwa nasuluhisha watu ambao walishaachana. Sasa anasema mimi siwezi nini. Nikamwambia mimi ninavyokuona moyo wa kumpenda mume wako umerudi. Ila kinachokutesa watu watasemaje? Maana niliwaambia mkiniona naye mniite mbwa.
Uliongea maneno, muniite mjinga wa mwisho, muniite kichaa, mimi hapa munione kabisa. Wakati nafundisha somo la nani ndoa hapa, niliwaambia upendo unazunguka kama jua. Unakumbuka? Nilisema upendo una recycle. Unaweza ukawa juu hapa mnapendana mpaka uwezi kula chakula amefika. Mkila apple mnaanza moja, mkimaliza mnaanza la pili. Mkinywa soda Mungu unamwachia mwenzio. Upendo uko wapi? Juu. Lakini nikamwambia upendo haukai hapo miaka. Una tabia ya kuzunguka. Na tumeshuka ndio unaanza kuona miguu ya mwenzako imepinda, kichwa kiko kama papai, sijui nini, unaanza kuona hey, hivi nilianzaje? Upendo umefika wapi? Ndio kipindi ya kile chakula unasema linatafuna kama nguruwe, sijui linafanya nini, yaani upendo umeshuka. Ndio kipindi ambacho watu wanasema mimi nita Hello, hello. Amen. Betri ipo basi tu. Amen. Ndio kipindi ambacho yani upendo ukishuka unajiona kabisa huyu mwenzangu afai, unaachana. Mkiachana ghafla upendo unaanza kurudi wapi? Juu. Mnajikuta ndani ya muda upendo umerudi juu. Sasa ukirudi juu, umewahi kuona watu ambao waliachana alafu wanaanza kupigiana simu? Kwa hiyo ina maana unikumbuki? Ina maana anasema na mimi mwenyewe nakushangaa. Basi tule chakula mahali. Sasa hawezi kuonana mchana, maana alisema mkiniona naye mniite mbwa. Sasa mbwa zinaanza kuonana usiku. Zinaenda kuonana Morogoro, mbwa zinamaliza mambo yao, wanarudi kila mmoja na kosta yake. Zinaenda kuonana Bagamoyo, mbali Mbagala, mbwa zinaogopa watu. Unaona? Ndio maana nikwambie, ukioa mtu aliyeachwa na mume au na mke aliyeachwa na mume, mume aliacha na mke, be careful, kwa sababu kuna wakati upendo wao utarudi, na ukirudi wataanza kupigiana simu mpaka usiku. Asikia halo, umelala bado? Huyo mbwa yuko hapo, anamwangalia, yeah. Unamuuliza unaongea na nani? Ex. Za siku mtoto amekukumbuka, nikuletee. Unafikiri anamletea mtoto? Una akili wewe? Anamletea mtoto au anamletea mtoto? Anamletea. Upendo umefanyaje? Umerudi. Sasa nikamwambia mama, wewe upendo umerudi na mwenzio hana mke, wewe huna mume, rudiana. Najua kinachokutesa huwezi kusamehe kwa sababu uliongea maneno mengi yakawa ukuta. Sasa unajiuliza watu watasemaje? Watu watasemaje? Nikamwambia achana na watu. Aliyesema si ni wewe? Na atakayeendelea naye si ni wewe? Kwa nini uone watu watasemaje? So sometime watu wanashindwa kusamehe kwa sababu wanaangalia watu. Watu wapo siku zote. Mnyenyekevu akigundua hapa huyu mtu anayeniomba msamaha yuko serious, anasamehe. Kwa sababu niliwaambia husamehi ili kumsaidia aliyekosea, unasamehe kujisaidia wewe. Kwa sababu anayeteseka hapo na hayo mambo ni nani? Si ni wewe? Yaani mimi alinifanyia hivi, yaani mimi, huyu unateseka. Ukimsamehe kwisha, una amani. Amen. Hayo ndio mambo ya saikolojia, kwamba unaposamehe wewe ndio unayesamehewa. Amen. Ndio mambo ya saikolojia. Unaposaidia mtu wewe ndio unajisaidia wewe.
Humsaidii yule, kwa sababu wewe usipomsaidia wewe ndio unakosa amani. Yeye alikuwa hana habari. Tunaelewana? Si niwaambia yule jamaa, sijui kama ni hapa, yule jamaa aliyembeba mlemavu alimkuta njiani, akasema unaenda wapi? Kijiji cha mbali. Hey, utafika saa ngapi? Hey, hivyo hivyo. Sawa, njoo nikusaidie. Akambeba, akamweka kwenye gari, funga mkanda na mafimbo yake, wakaendelea. Wamefika mahali anapomshusha, akamwambia hapo, akamshusha, akanani, yule mlemavu akaendelea na safari zake. Huyu mwenye gari akasema, wewe una akili? Akasema kwa nini? Yaani mimi nimekusaidia usemi hata asante. Yule mlemavu akasema, mimi mwenyewe nakushangaa, unanishusha mimi naondoka hata usemi asante. Akasema wa kusema asante ni nani aliyemsaidia mwenzake? Akasema mimi ndio nimekusaidia wewe. Akasema kwenye gari langu. Akasema ndio. Akamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu we marafyale ungeniacha, ungeenda na gari unateseka kwenye kwamba gari halina mtu, nimemwacha. Hivi angekaa hapa angemaliza mafuta. Unaendesha gari huko unasema jamani, hivi nimemwachaje? Umewahi siku moja kumpita, sisi ambao tunaendesha magari, ukampita mtu alikuwa anakuomba, yani mwisho umefika mbele, lakini si ningempa, lakini umeenda, unakosa amani. Unasema hivi ningemsaidia kungekuwa nini? Nini? Unaendesha wewe ndio unaiteseka. Yule atasimamisha nyingine, atapanda, ataenda. Wewe unabaki unateseka. Amen. Unanisikia ninachokisema? Sasa yule akamwambia, wewe ndio unapaswa kuniomba radhi. Nimekusaidia moyo wako. Sasa hivi utaendesha gari kwa amani, maana umenibeba. Ungeniacha ungeteseka. Nishukuru. Yule bwana akasema haya, asante. Akasema hey, huwa unashukuru. Unaweza usimuelewe huyu mtu, lakini kwenye saikolojia alikuwa sahihi. So unaposamehe mtu, humsamehe yule, unajisamehe wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unateseka naye. Sasa hivi hautateseka tena. Wewe ndio ulikuwa ukimuona unasikia kichefuchefu, ukimuona nywele zinafanya hivi, ukimuona unakasirika. Sasa ukimsamehe, si tayari umepunguza mzigo? Mnyenyekevu. Amen. Dakika nazo hazijawa wanyenyekevu. Zinakimbia tu, maana tuitaka angalau waimbaji waimbe kidogo. Amen. Alafu tuendelee. Kumbe kesho tunaendelea, si ndio? Kesho mtakuwepo au mnapumzika? Eh? Kesho si Jumamosi. Mnafuaga nguo na kupumzika au mtakuja? Nawauliza Bishop, kesho ibada ipo au mpaka Jumapili asubuhi? Mpaka Jumapili asubuhi. Amen. Kesho tunapumzika. Jumapili ya asubuhi tutakuwa na kipindi. Jioni kuanzia saa, kama mtawai, natamani tumalize kwenye saa 11 hivi, ili watu wakapambane kujiandaa kwenda kazini. Mnaweza kufika saa 9:30. Na ya jioni tulisema ni kasemina ka chama cha migogoro. Tunashughulika na chama cha nini? Cha migogoro. Angalau tujaribu kutatua michache, maana hatuwezi kumaliza. Amen. Maana kuishi na mke sio kitu rahisi, kuishi na mume sio kitu rahisi, si ndio marafiki? Kwani Yesu alisemaje? Wakati Yesu ana mambo ya ndoa yako hivi na hivi, mitume wakasema kama mambo yako hivi ni bora kutokuoa. Unajua walichotaka kumwambia Yesu, unaongea haya kwa sababu hujawahi kuoa.
Amen. Kwa kesho tunapumzika, lakini Jumapili asubuhi tutakuwa na kasomo kengine kazuri, halafu jioni tutatue matatizo machache ya chama cha migogoro. Nilikuwa nafundisha huko Norway. Nilipokwenda Norway, binti mmoja alikuwa anauliza kipindi cha maswali. Nilikuwa na semina ya vijana, lakini pia nikawa na semina ya watu wazima waliooa na kuolewa. Sasa binti mmoja kwenye vijana akasema, mchungaji, hasa unapoongea hivyo huoni kama unatukatisha tamaa sisi ambao bado hatujaingia? Unatuambia. Nikamwambia hapana. Nikamuuliza, unaendesha gari? Akasema eh. Kabla hujajifunza ulikuwa hujayaona yaliyopata ajali? Ah, nilikuwa nayaona. Ulikuwa hujayaona yaliyoharibika yako juu ya mapipa? Ah, nilikuwa nayaona. Kwani ulienda kujifunza wakati ajali nyingi na magari yanaharibika? Uliamini ya kwako itakuwa salama. Kwa hiyo olewa ukiamini ndoa yako itakuwa salama, lakini yakitokea ya kutokea, ndio nimekuandaa kisaikolojia. Hauta panic kwa sababu tayari mentality umeandaliwa kwamba unaishi na kiumbe complicated, kiumbe ambacho aliyekiumba amekiandalia jehanamu kikaungue milele. Alafu miongoni mwa hivyo viumbe kimoja ndio cha kwako. Hey. Sifikiri ni kitu rahisi. Kama aliyekiumba na regret, anasema na gairi, kwa nini nilimfanya mwanadamu duniani? Biblia inasema Mungu muumba mbingu na nchi akahuzunika moyo. Kama hivi viumbe vilimhuzunisha Mungu, alafu we unakaa nacho. Hey, rafiki, kitu rahisi. Lazima tukuandae kisaikolojia, usije ukafa kabla ya wakati. Sio kiumbe kirahisi binadamu. Hey. Jana nimewaambia ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa nini? Hakijawahi kuwa serious. Mwanadamu hajawahi kuwa serious. Si ndio marafiki? Mwanadamu hajawahi kuwa serious. Yaani alivyo hivi, kesho tofauti. Hey. Mwanadamu. Ndio maana nisema mkikaa ufanye vizuri kuliko yeye, ndio fahari yake. Lakini kama unyenyekevu haupo, unaumia. Hata uliyemfundisha wewe akifanya vizuri unaumia. Unaona kama na kiburi, anajifanya, amejifanya saa ngapi? Na wewe ndio mwalimu wake. Anaumia. Na hapo ndio nafsi zinapopimwa. Unajisikiaje watu uliowafundisha kazi wakifanya vizuri? Si hata kazini serikalini, nani mkuu, kwamba serikalini hako kuna watu ambao hawataki watu wanaombadili wawe active kuliko yeye. Hataka akumbukwe yeye. Yaani kuna kipindi wastafu kama hawa marafiale wanafurahi watu wakipiga simu wakisema, yaani tumekukumbuka, pengo lako ni kubwa sana. Oh, hey. Lakini unajisikiaje watu wakisema, baba aliyekubadili hey, anafanya vizuri kweli. Kanafsi kwa mbali kanaanza vita. But Yohana ndiye pekee aliweza. Yohana alisemaje walipomwambia uliyembatiza anafanya vizuri sana, mikutano yake ni mikubwa? Yohana akasemaje? Mimi nipungue, lakini yeye. Umefikia kiwango hicho? Muulize jirani yako, umefikia kiwango cha kuombea wanaokufuata waendelee? Kuna kwaya moja, mtu mwimbaji mmoja aliwahi kunipigia simu, mchungaji niombee nini? Kuna watu wanataka kunyang'anya maiki yangu. Kwani? Yaani wanaimba kuliko mimi. Sasa mwalimu ameanza kuwapendelea wao, sasa niombee, yani hawa wasi ha. Ha. Nikuombee hawa wasi ufanye wasi wanachukua maiki yangu. Kumbe mna maiki zenu. Mimi nafurahi kwamba ukifundisha wengine wakiimba vizuri ndio ufurahi kwamba nimeambukiza wengine. Mtu mmoja aliniambia, Mgogo, kuna watu wanahubiri mahubiri yako. Nikasema watu wanaokoka, waendelee.
Wakachukua na mengine YouTube na Facebook. Mimi natamani nikipotea wawepo akina Mgogo wengine. Hasa nakasirika. Yesu alisemaje? Na waombea nyie muje mfanye miujiza mikubwa kuliko mimi ambayo nilifanyaje. Na kweli kuna vitu vingine Yesu hakufanya. Mitume walifanya vitu vikubwa. Lakini Yesu anasikia fahari. Sikia fahari watu wakienda mbele. Fikia fahari watu wakiinuka. Hayo ndio matunda ya unyenyekevu ndani ya moyo wa mtu. Amen. Ndio. Mwisho, mnyenyekevu ni mtu selective. Ana select maneno, yani anajiuliza niongee nini kwa wakati gani kwa mtu gani. Sio roporopo. Mnaelewa roporopo? Yaani mtu wa kuropoka ropoka, sio mtu wa anafiatua tu maneno fiu fiu bila kujali yanaumiza mtu hayaumizi. Mwimba Zaburi anasemaje? Ni mwimba Zaburi anayesema Bwana weka mlinzi kwenye kinywa changu ili nisije. Kwa nini anaomba ulinzi kwenye kinywa? Kwa sababu kinywa ni upinde wa mishale. Kinywa kinaweza kufyatua maneno ambayo yakapita mpaka kwenye mioyo ya watu. So mnyenyekevu, kwa sababu nimesema ni mtu anayejali, hata maneno anayoongea anajiuliza, hili neno likisikika kwa mwenzangu litamwachaje? Litamfanya afeel namna gani? Lakini mtu ambaye unyenyekevu haupo anafarijika kiumiza mtu mpaka anajisifia, nikamwambia, nikampa vipande vyake. Ukiona kamoyo ka namna hiyo, ujue moyo wa unyenyekevu haujapata nafasi. Nafsi bado iko na nguvu, inafurukuta. Tusimame. Amen. Shika mkono wa jirani yako. Sisi ni kipindi hiki cha maombi. Nilikuwa nakupa haya maneno ili ujue pa kuombea mwenzako. Mshike mwenzio wa kushoto na kulia, muombee Mungu ampe neema. Hizi sifa za mnyenyekevu ziwe ndani yake, ziwe sehemu ya maisha yake. Matunda ya unyenyekevu yaonekane kwenye maisha yake, kwa sababu nafsi yake siku zote inainuka, nafsi yake siku zote inamtesa, inazalisha vitu ambavyo haviko sawa. Tamka neno kwa ajili yake, muombee huyo jirani yako. Omba, tumekuja hapa kufanya maombi. Omba kabisa Mungu afanye kitu, moyo wa huyo mwenzako uponywe. Kama nafsi imeumizwa, nafsi imeharibiwa, Mungu aitengeneze, aifunike na moyo wa unyenyekevu. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, asante kwa sababu ni Mungu. Wewe unajua mapungufu na madhaifu yetu. Unajua namna gani ambavyo Baba watoto wako tumekuwa tukikosea. Nafsi zetu zimeumizwa. Nafsi zetu zimefanya vitu ambavyo havistahili. Nafsi zetu, e Bwana, zimetupeleka mahali sio sawa. Ponya nafsi hizi. Roho wako Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu, Baba, asituache. Neema yako iwe pamoja nasi. Neema yako iwe upande wetu. Neema yako itujalie. Mungu wa utukufu, Mungu unayetujua, ponya nafsi zetu e Bwana. Ponya nafsi zetu kwa kweli, tujue yatupasayo kutenda. Tuponye watoto wako, peke yetu hatuwezi. Roho Mtakatifu, ponya nafsi zetu hizi, Zimeharibiwa na maumivu na mishale ya watu. Tusaidie Bwana, ponya nafsi zetu Bwana, ziweke sawa, tuweze kuishi kwenye familia tukiwa tuko sawasawa. Nafsi hizi zitunzwe na wewe, ziponywe na wewe. Utukufu ni wako. Sante kwa mnaenda kutusaidia katika.